Ukiona vyaelea basi ujue vimeundwa. Ulishawahi kufikiria katika akili yako ni nani aliyetoa wazo la kuundwa taa za kuongozea gari barabarani? Ama ulishawahi kujiuliza tena kwamba kwa nini aliamua kutoa wazo hilo? Sasa ungana na mimi katika simulizi ya mjasiriamali aliyevumbua taa za kuongozea gari barabarani. Imeandaliwa na Anas Hamad, Volda Bimbeijuka. Naitwa Raifa Abdullah. Garrett Augustus Morgan. Huyu ndiye mjasiriamali aliyevumbua taa za kuongozea gari barabarani. Garrett Morgan alizaliwa mwaka 1877 katika kitongoji cha Clarksville mjini Kentucky nchini Marekani. Akiwa na asili ya Afrika, yaani baba yake alikuwa mtumwa wa kurithishwa na wazazi wake waliokuwa watumwa pia. Miaka kadhaa baadaye, baba yake John Morgan akawa luteni kanali wa jeshi la Marekani, brigedia jenerali katika jeshi la Kentucky kwa lazima. Mama yake Garrett Morgan pia alikuwa mtumwa kama alivyokuwa mumewe. Garrett Morgan alipofikia darasa la sita katika shule ya Branch Elementary mjini Clarksville akiwa na umri wa miaka 16 tu, alikwenda katika kitongoji cha Cincinnati mjini Ohio kutafuta kazi itakayompa ujira ili kupata mahitaji yake maalum. Aliajiriwa mashambani kama ilivyo kawaida ya watu weusi wakati huo Marekani. Ilikuwa kawaida ya watoto wengi nchini Marekani wakati huo. Garrett Morgan alilazimika kuacha shule akiwa darasa la sita na kuamua kufanya kazi katika mashamba kutwa nzima. Kutokana na bidii yake kubwa katika kazi, aliletewa mwalimu kwa lengo la kumfundisha hapo hapo shambani, ambapo ndipo yalikuwa makazi yake, huku akiendelea na kazi zake. Alifundishwa ufundi na baadaye akawa fundi mahiri wa kutengeneza mashine za kushonea nguo, yaani cherehani. Uzoefu huo wa kutengeneza cherehani aliuheshimu na kujifunza zaidi na zaidi jinsi ya mashine zinavyofanya kazi. Kazi yake ya kwanza ya kuvumbua ilikuwa ni cherehani iliyotumia mkanda kama cherehani za sasa. Alivumbua cherehani hiyo tofauti na za mwanzo ambazo zilikuwa zikizungushwa kwa mikono. Mnamo mwaka 1907, Garrett Morgan alifungua kiwanda kidogo ambacho alikuwa akitengeneza viatu. Hapo alijihusisha sana na kushona viatu vilivyochanika, lakini pia kushona nguo kwa mashine alizoziunda yeye mwenyewe. Mnamo mwaka 1909, Bwana Garrett alimuoa Bibi Mary Annie, ambaye kwa pamoja waliamua kuipanua biashara yao ya ushonaji nguo na viatu, na walibahatika kufungua duka lililoitwa Morgan's Cut Rate Lady Clothing Store. Aliwaajiri wafanyakazi 32 katika duka hilo. Walishona makoti, suti, magauni na nguo nyingine nzuri na tofauti. Katika miaka ya 1910, hobi yake ya ufundi iliwaka zaidi nafsini mwake na alipenda kujifunza kutokana na kazi za wavumbuzi waliomtangulia. Na ndipo alipovumbua koti la usalama livaliwalo na askari wa zimamoto ili kujikinga na moshi. Na koti hilo lina mpira maalum wa kupitishia hewa. Hapo alianzisha kampuni ya utengenezaji wa vifaa vya usalama aliloliita National Safety Device Company mwaka 1914. Pia haitoshi, alipata tunzo ya uvumbuzi wa koti hilo kutoka katika taasisi ya kimataifa ya uhandisi ya wazimamoto ijulikanayo kama International Association of Fire Engineers. Ndani ya mwaka 1913, kabla ya kuanzishwa kwa kampuni ya vifaa vya usalama, Garrett Morgan alifungua duka lililokuwa na bidhaa za nywele kama vile mashine za kukaushia nywele, shanuo na bidhaa kadha wa kadha. Vingi kati ya hivyo viliundwa na yeye mwenyewe. Duka hilo likawa kubwa na ikawa kama kampuni ambapo aliita GA Morgan Hair Refining Company. Katika miaka ya 1913, Garrett Morgan alikerwa na ajali mbalimbali alizokuwa akizishuhudia barabarani. Ni ajali za magari, pikipiki, baiskeli.
Ndipo alipotafakari ili kupata dawa ya kumaliza au kupunguza ajali hizo. Magari, baiskeli, mikokoteni na maguta na waenda kwa miguu pia walilazimika kushiriki barabara kwa pamoja kutokana na kutokuwepo njia za pembeni kama ilivyokuwa barabara za sasa. Mwaka 1922, Garrett Morgan alishuhudia ajali mbaya katika makutano ya barabara na akaamua kuanza zoezi la kuunda taa za kuongozea watumiaji wote wa barabara, yaani magari, baiskeli, maguta, mikokoteni na waenda kwa miguu. Aliunda kifaa hicho chenye taa tatu zenye rangi tofauti. Alipata hakimiliki mwaka 1923, ingawa aliambiwa wapo waliotangulia kuvumbua taa hizo, lakini hazikuwa bora kama zilivyokuwa za kwake. Baada ya uvumbuzi wa Garrett Morgan kukubaliwa mwaka 1923, aliuza uvumbuzi huo katika kampuni ya umeme ijulikanayo kama General Electric Company iliyoanzishwa na mwanasayansi Thomas Edison na wenzake kwa kiasi cha dola 40,000 sawa na shilingi milioni 80 za Kitanzania za sasa. Aliamua kuiuzia kampuni hiyo kwa sababu yeye alikuwa ametoa mchoro tu na kuwapa maelezo ya kina kuhusu utendaji aliofikiria wa taa hizo ambazo tunazoziona leo barabarani. Katika miaka ya 1908 aliamua kuwasaidia wenzake ambapo alianzisha taasisi ya watu wenye rangi nyeusi nchini Cleveland ambayo ilijulikana kama Cleveland Association of Colored Men. Sababu ya kuanzishwa kwa taasisi hiyo, alifikiria kuwa kuamua kiuchumi na kijamii wale wote waliokuwa na asili ya Afrika katika eneo alilokuwepo. Alikuwa akitunza fedha katika taasisi hiyo ambapo baadaye iliitwa NAACP, maana yake National Association for the Advancement of Colored Men, ambapo aliweka makazi yake katika kitongoji cha Baltimore nchini Maryland na kuwa na wanachama 300,000. Garrett Morgan alikifadhili chuo cha Negro ambacho kilianzishwa kwa ajili ya watu weusi kutosajiliwa katika vyuo vya umma. Mwaka 1916 alisaidia kuanzishwa kwa gazeti la Cleveland Call na mwaka 1920 alianzisha klabu maalum kwa ajili ya watu weusi tu. Klabu hiyo iliitwa Workman Country Club. Na mwaka 2002 Garrett Morgan alijumuishwa katika kitabu cha 100 Greatest African Americans kilichoandikwa na Molefi Kete Asante, profesa wa Afrikolojia katika chuo kikuu cha Temple. Katika mwaka 1931 aligombea uongozi katika halmashauri ya jiji la Cleveland kama mgombea binafsi, akiwa na lengo la kuwakilisha watu weusi katika halmashauri hiyo. Na alikuwa mtu wa kwanza mweusi kumiliki gari mjini Cleveland. Alifariki mwaka 1963 akiwa na umri wa miaka 86. Kalamu ya Anas Hamad Volda bin Baijuka inauliza hivi: kama taa ni kwa ajili ya kuongozea magari, kwa nini anakuwepo askari ambaye yeye huongoza magari wakati taa zipo? Je, taa hizo zimewekwa kwa mapambo tu? Jawabu halijulikani moja kwa moja. Basi tuamue moja kati ya kuweka askari aongoze magari halafu taa zitupiliwe mbalini, au kuondolewa askari asiongoze magari ili taa zifanye kazi yake iliyokusudiwa. Imeandaliwa na Anas Hamad, Volda Bimbaijuka. Naitwa Raifa Abdullah.